بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الشيخ الفوزان حفظه الله:
Babun fi ankihati lkufar, huu ni mlango unaoelezea ndoa za makafiri. Almuradu bilkufar ahlul kitab, muradi wa ahlul kitabi hapa ni muradi wa kufari hapa ni ahlul kitab, Mayahudi na Manasara. Wa ghairuhum, na wengineo, kalmajus, kama majusi wale wanaoabudu jua, walwathaniyin, na wathaniyin wanaoabudu masanamu. Walmuradu ma yuqarruna alayhi min ankihatihim law aslamu, muradi wa kuelezea ndoa za makafiri ni zile ndoa ambazo wanakubaliwa katika ndoa zao wakisilimu, au tarafau ilaina hala kufrihim, au tarafau ilaina hala kufrihim, au walizipandisha kwetu katika hali ya ukafiri wao. Yani walioana ahlul kitab halafu wakasilimu, je, watarudiwa tena kuozeshwa tena au zile zile ndoa zao zile zile zinatosha? Ndiyo masala haya. Wakisilimu hao ahlul kitab, aidha Mayahudi au Wakristo au Majus au Wathaniyin, wakisilimu, je, ndoa zao zinabaki vile vile au wanaozeshwa tena? Qala Sheikh hafidhahullah, fanikahu lkufari hukmuhu hukmu nikahi lmuslimin, ndoa za makafiri hukumu yake ni hukumu ya ndoa za Waislamu, fi siha, katika kusihi, wa wuqui talaqi, na kutokea talaka, wadhihar walila, wa wujubi nafaqa, na wajibu wa chakula, walqasmi, na kugawanya. Yote haya yamo katika ndoa za makafiri. Haya yote yanapatikana katika ndoa za makafiri. Kwa hiyo hukumu ya ndoa za makafiri ni sawa na hukumu ya ndoa za Waislamu. Ni maana wakisilimu wanabakia na ndoa zao zile zile. Masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim waliposilimu hawakuozeshwa tena wale wake zao, mume na mke walibakishwa vile vile. Kwa ndoa za makafiri zinakubalika. Wakisilimu Wakristo wawili mume na mke wamesilimu, wanabaki katika ndoa yao ile ile, hawaozeshi tena ndoa ya Kiislamu. Wayahrumu alaihim minan nisai ma yahrumu ala almuslimin, na ni haramu kwao katika wanawake wale walio haramu kwa Waislamu katika ndoa zao, nao wale walio haramu kuwaoa katika wanawake wa Kiislamu pia ni haramu kwao wale wanawake wa kikafiri. Faqad jaa fi alqur'ani alkarim idafatu almar'ati ila alkafir fi qawlihi wa imra'atuhu hammalata alhatab. Imekuja katika Qur'an kwa mwanamke kunasibishiwa kafir, wa mraatuhu, na mke wake Abu Lahab. Abu Lahab anakwenda motoni, yeye na mke wake, kuonesha kwamba ndoa zao zile zipo vile vile, ni mke wake vile vile yule, si ameitwa ni mke wake hapa katika Qur'ani. Kwa hiyo kafiri akimwoa mwanamke yule anaitwa ni mke wake, kwa sababu ndoa zao ni sahiha. Waqalat imra'atu fir'auna qurratu aini li wa lak, imra'atu fir'auna, mke wa Firaun, kuonesha kwamba ni mke wake yule. Haisemi kwamba wale ndoa zao hazikusihi, kwa hiyo sio mke wake yule Asia. La, anaitwa ni mke wake kwa sababu ndoa zao ni sahihi. Faadhafa almar'ata ila alkafir, Allah subhanahu wa ta'ala amemnasibishia yule mke kwa kafir. Walidhafatu taqtadhi zawjiyatan sahiha, na hii idhafa ina hukumu au ina lazim mke aliye sahihi. Umefahamu? Kama ingekuwa si mke sahihi asingeitwa wa mraatuhu, mkewe, au Abu Lahab au Firaun, isingeitwa ni mke wa Firaun, ingekuwa ni mwanamke, lakini kuonesha kwamba ndoa zao Ni sahihi, na yule kafiri akioa yule anakuwa ni mke wake. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, as-sawabu anna ankihatahum al-muharrama fil islami haramun mutlaqa, sawa ni kwamba ndoa zao zilizoharamishwa katika Uislamu ni haramu mutlaqan, kwa hali zote. Idha lam yuslimu uqibu alaiha, wasiposilimu wataadhibiwa kwa ndoa hizo. Wa in aslamu, na wakisilimu, ufiya lahum fiha, wanasamehewa, ufiya lahum anha, wanasamehewa na ndoa hizo, liadami i'tiqadihim tahrimaha, kwa kuto itakidi kwao kuharamishwa ndoa hizo. Wa amma sihhatu wal fasadu fasawabu annaha sahiha, ama usahihi na kuharibika ndoa zao sawa ni kwamba ndoa zao ni sahiha. Min wajhin fasidatun min wajhin, ni sahihi kwa upande na ni fasida kwa upande mwingine. Fa in urida bisiha ibahatu tasarruf, ikikusudiwa kwa usahihi wa ndoa zao uhalali wa tasarruf, matumizi yao, fa innama yubahu lahum bisharti lislam, hapo watahalalishiwa kwa sharti ya Uislamu. Fa in urida bisiha ibahatu tasarruf, ikikusudiwa kwa usahihi wa ndoa zao ibahatu tasarruf, uhalali wa matumizi yao, hapo fa innama yubahu lahum bisharti lislam, wanahalalishiwa kwa sharti ya Uislamu. Wa in urida nufudhuhu wa tarattubu ahkami zawjiyati alayhi, na ikikusudiwa kupita ile ndoa na kupangika hukumu za mume na mke juu yake, min husuli alhilli alhalli bihi lilmutalliqi thalatha, kupatikana ule uhalali kwa mwenye kuacha talaka tatu, wa wuqu'i talaqi fihi, na kutokea talaka kwake, wa thubuti lihsani bihi, na kuthubutu ihsan, kwamba mtu akioa anakuwa ni muhsan. Fasahihu, hii pia ni sahihi. Zote haya ni mambo ya sahihi, kwa sababu haya yote haya ni katika Uislamu yapo, kwamba mtu akioa yajuzu kwake kuacha, na si halali akimwacha talaka tatu kumuoa tena mpaka aolewe na mume mwingine. Haya pia yamo vile vile kwao. Thubutu lihsani bihi, kuthubutu ihsan kwamba anapooa mume anakuwa ni muhsan, pia akiwa kafiri inakuwa ni muhsan vile vile. Kwa hiyo haya yote haya ni sahihi. Wa min ahkami ankihati alkuffar, na katika hukumu za ndoa za makafiri, annahum yuqarruna ala fasidiha bishartain, ni kwamba wanakubaliwa juu ya fasid, uharibifu wa ndoa zao kwa masharti mawili. Wa min ahkami ankihati alkuffar annahum yuqarruna ala fasidiha bishartain, wanakubaliwa kufasidi ya ndoa zao kwa masharti mawili. Ashartu alawwal, idha i'taqadu sihhataha fi shar'ihim, wakiitakidi usahihi wao, usahihi wa ndoa hizo katika sheria yao, wakiitakidi sihhataha, usahihi wa ndoa hizo katika sheria yao. Wama la ya'taqiduna hillahu la yuqarruna alayhi, wasioitakidi uhalali wake na pia hawakubaliwi juu ya hilo, liannahu laysa min dini, sababu si katika dini yao. Jambo ambalo wao wanaliona si halali, pia nayo itachukuliwa hivyo hivyo si halali, kwa sababu si katika dini yao. Wakiitakidi kwamba ni sahihi katika sheria yao, inakuwa ni sahihi pia katika Uislamu. Lakini jambo ambalo hawaitakidi wao ni halali, hilo jambo pia hawatathibitishiwa kwamba ni halali, liannahu laysa min dinihim, sababu haliko katika dini yao. Hiyo ni sharti ya kwanza. Ashartu thani, alla yatarafa'u ilaina, wasilipandishe jambo hilo kwetu, wasilipeleke kwetu. Fa intarafa'u, wakishaleta kwetu, Lam nuqirrahum alayhi, hatutawakubalia juu ya hilo. Liqaulihi ta'ala wa anihkum bainahum bima anzala Allah, na hukumu baina yao kwa vile alivyoteremsha Allah. Wakileta hukumu kwamba tufanye hukumu baina ya mume na mke, tutawahukumu kwa sheria ya Kiislamu, hatutahukumu kwa sheria zao na kanuni zao. Shafahamu? Alla yatarafa'u ilaina, wasilete kwetu hukumu zao. Fa in tarafa'u lam nuqirrahum alayhi, wakileta hukumu kwamba tuwahukumu, hatuwezi tukakuwakubalia kwa kanuni zao, lazima tuwahukumu kwa sheria ya Kiislamu. Fa idha i'taqadu sihhata nikahihim fi shar'ihim, wakiitakidi usahihi wa ndoa zao katika sheria yao, walam yatarafa'u ilaina, wala hakutuletea sisi hukumu hiyo, lam nataarrad lahum, hatutawaingilia katika ndoa yao, ndoa yao itabaki kuwa ni sahihi. Bidalili anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam akhadha aljizyata min majusi Hajar, Mtume sallam alichukua jizya kwa majusi wa Hajar, walam ya'tarid alaihim fi ankihatihim, hakuwapinga katika ndoa zao, maa ilmihi annahum yastabihuna maharimahum, pamoja na kujua kwake Mtume kwamba wao wanahalalisha mambo yao yenye kuharamishwa, wanayahalalisha, lakini ndoa zao hakuziingilia kuonesha kwamba ni sahihi ndoa zao. Wa aslama khalqun kathirun fi zamani nabii sallallahu alaihi wasallam fa aqarrahum ala ankihatihim, walisilimu watu wengi katika zama za Mtume sallam, Mtume akawatuliza juu ya ndoa zao. Walam yakshif an kaifiyatiha, wala haku tafuta na kupekua pekua namna ya ndoa zao zilizofungwa. Tumefahamu? Kwa hiyo waliobakishwa katika ndoa zao zile zile kuonesha kwamba ndoa zao ni sahihi katika Uislamu. Wa in atauna qabla aqdi nikahihim, wakitujia kabla ya kufunga ndoa zao, aqadnahu ala hukmi dinina, tutaifunga ndoa kwa hukumu ya dini yetu, biijabin wa qabulin wa waliyin wa shahidai adlin minna. Fahamu? Wakitujia kabla ya akdi yao, wakatujia kwamba wataka tuwaozeshe mume na mke, wote ni Wakristo au wote ni Mayahudi, aqadnahu, tutawafungisha akdi ala hukmi dinina, lakini kulingana na hukumu ya dini yetu, si dini yao. Biijab, kwa ijab, neno ya yule aqid, nimekuozesha, wa kabuli, na kukubali huyu mwenye kuozeshwa, wa waliyin, na pia awepo wali, wa shahidai adlin minna, na mashahidi wa uadilifu kutokana na sisi. Qala taala wa in hakamta fahkum bainahum bilqisti, ukihukumu hukumu baina yao kwa uadilifu. Amma in atauna ba'da aqdi nikahi fima bainahum, ama wakikutujia baada ya kufunga ndoa baina yao, wameshaozeshana, fa innana la nataarradhu likaifiyati sudurihi, hapo hatutaingilia namna ya kutokea kwake hiyo akdi ilikuwaje, mliozeshana vipi, kulikuwa na mashahidi, kulikuwa na nini? Hiyo hatutaingilia. Maadamu wameshaoana basi wanabaki katika ndoa yao. Tumefahamu? Lakini wakija kwamba tuwaozeshe, tutawaozesha kwa hukumu ya dini yetu. Wakadhalika idha aslama zawjani ala nikah, vile vile wakisilimu mume na mke juu ya ndoa kwamba wameoana kisha ndo wakasilimu, fa innana la nataarradhu likaifiyati sudurihi wa tawaffuri shurutihi fima sabaq, hapo hatutaingilia namna ya kutokea akdi hiyo na kukamilika masharti yake katika yaliyotangulia, yale masharti ya ndoa ya Kiislamu, hapo hatutaingilia. Wanabaki katika ndoa yao hiyo hiyo walioozeshwa katika ukafiri wao. Lakinana nandhuru fihi waqta tarafu'i au waqta islamihi, lakini tutaangalia Ule wakati wakituletea matatizo yao au wakati wa kusilimu kwao. Tutaangalia wakati ule wa kusilimu kwao au wakati wa kutuletea hukumu tu wa hukumu. Fa in kanat az-zawjatu tubahu fi hadha alwaqt, ikiwa yule mke tubahu anahalalishwa katika wakati huu, liadami almawani' ash-shar'iyya, kwa kukosekana vizuizi vya kisheria, uqirra ala nikahihima, watatulizwa juu ya ndoa yao. Lianna ibtidaa nikahi hinaidhin la mani'a minhu, sababu mwanzo wa ndoa hapo hauna kizuizi. Fala mani'a min istidamatihi, pia hakuna kizuizi cha kuendelea ndoa hiyo. Maadamu hakuna kizuizi mwanzo wa ndoa, pia haina kizuizi kuendelea kwake. Wa in kanat az-zawjatu fi hadha al-waqt alladhi tarafa'a au aslama fihi la yubahu ibtida'u al-'aqdi lahu 'alayha furriqa bainahuma, akiwa huyu yule mke wakati huu ambao tarafaa wametuletea kwamba tuwahukumu, au aslama fihi au walisilimu katika wakati huu ambayo la yubahu ibtida'u al-aqdi lahu 'alayha, si halali kuanzisha akdi kwa mume huyu juu ya mke huyu, hapo furriqa bainahuma, patafarikishwa baina yao. Lianna man'a ibtidai al-aqdi yamna'u min istidamatihi, sababu kuzuia kuanzisha akdi kunazuia kuendelea kwa akdi. Ile mwanzo kabisa kwamba inazuia si halali huyu hahalalishi kumuoa, ile pia inazuia kuendelea kwa akdi. Kwa ndio ile mara ya kwanza pale ile mwanzo wa akdi haikuzuia na pia haizuii kuendelea, na hii ikiwa inazuia mwanzo wa akdi pia itazuia kuendelea kwa akdi. Kuzuia ni vipi? Labda alisilimu huyu mke, alisilimu huyu mke, yule mume bado ni Mkristo. Hapo hii inazuia kufanyika akdi. Kafiri Mkristo hawezi kumuoa huyu Muislamu. Hapo moja kwa moja inazuiwa ibtidaan na itazuia pia kuendelea. Wa in kana almahru alladhi summiya laha fi hali alkufri sahihan akhadhathu, yakiwa yale mahari aliyotajiwa huyu mke katika hali ya ukafiri ni sahihi yale mahari, akhadhathu, atachukua. Liannahu wajaba bila aqdi, sababu mahari yamepasa kwa sababu ya aqdi. Wala mani'a min istifaiha lahu, hakuna kizuizi cha kutekelezewa mahari hayo yule mke. Ikiwa mahari ni sahihi atayachukua. Wa in kana fasidan, ikiwa mahari si sahihi, ni fasid, kalkhamri, kama kuwa mahari ni tembo, wal khinzir, na nguruwe. Fa in kanat qabadatuhu faqad istaqarra wa laysa laha ghayruhu, ikiwa tayari ameshayapokea katika wakati huu wa ukafiri, tayari ameshayapokea mahari hayo ya nguruwe, faqad istaqarra, hapo yamethibiti kwake, walaysa laha ghayruhu, na hana mahari mengine, liannaha qabadatuhu bihukmi shirki, sababu tayari ameyapokea kwa hukumu ile yao ya ushirikina. Fabariat dhimmatu man huwa alayhi minhu, hapo ataepukana na dhimma ya yule ambaye anawajibika kutoa mahari. Kama tayari mahari kumbe alipokea wakati bado hajasilimu, atakuwa mahari yake ni hayo hayo ya nguruwe au huyo mbwa aliyekubali mahari yake. Walianna fi taarudhi lahu mashaqqa, na pia kwa sababu katika kuingilia jambo hili la mahari kuna uzito, wa tamfirun anil islam, na kuna kuuchukia, itakuwa ni sababu ya yule wale kuuchukia Uislamu. Fayufa anhu kama ufiya an ghairihi min al-a'mali al-kufriya, kwa hiyo atasamehewa hayo mahari hayo kama alivyosamehewa mwingine katika vitendo vile vya ukafiri walivyokuwa navyo. Wa in lam takun qad qabadat al-mahr al-fasid, ikiwa bado hajayapokea yale mahari fasid, fa innahu yufradu laha maharu mithli, Hapo atakadiriwa mahari ya mfano wake ya Kiislamu, hatapewa tena hiyo mahari ya tembo au mahari ya nguruwe au jibwa. Sasa atakadiriwa mahari ya halali. Wa in kanat qad qabadat ba'd al-mahri al-fasid wa lam taqbid baqiyatahu, akiwa tayari amepokea baadhi ya mahari hayo fasid, hajapokea yaliyobakia, lakini amepokea baadhi, fa innahu yajibu laha qistu al-baqi min mahri al-mithli, hapo atawajibika apewe sehemu iliyobakia katika mahari al-mithli ya halali ya Uislamu. Wa in lam yusamma laha mahrun aslan, asipokadiriwa mahari kabisa katika huo ukafiri, hakukadiriwa mahari kabisa, fa innahu yufradhu laha maharul mithli, hapo sasa atakadiriwa mahari ya mfano wake wa Kiislamu, likhuluwi nikahi min tasmiyati almahari, kwa kuepukana ndoa yao hiyo na kutajwa mahari. Sababu jambo la mahari ni la lazima katika Uislamu. Kwa kama umeozeshana bila mahari au alichukua baadhi mahari fasid au hakupewa kabisa, hapo sasa wakiozeshwa katika Uislamu ni lazima hapo maharul mithli. Wa idha aslama zawjani ma'an, wakisilimu mume na mke pamoja, bi an talaffadha bilislami daf'atan wahida, kwa kutamka wote wawili Uislamu kwa pamoja, fa innahuma yabqayani ala nikahihima, hao watabakia juu ya ndoa yao, liannahu lam yujad minhum ikhtilafu dini, sababu haipatikani kwao hitilafu ya dini, wote wamesilimu pamoja. Kama itakuwa alisilimu mmoja mwingine bado, ndoa hakuna hapo. Shafahamu? Akisilimu mke kabla ya mume itakuwa ile ndoa pale hakuna, lazima waozeshwe tena. Lakini wakisilimu kwa pamoja ile ndoa inabaki vile vile. Sawa? Wa in aslama zawju kitabia wa lam taslam hiya baqiya ala nikahihima, akisilimu mume wa mke kitabia, mke ni Mkristo, mume amesilimu na yeye hajasilimu huyu mke, baqiya ala nikahihima, watabakia juu ya ndoa yao hiyo hiyo. Lianna lilmuslimi an yatazawaja alkitabia ibtidaan, sababu yajuzu kwa muislamu kumwoa huyo kitabia Mkristo au Myahudi kwa mwanzo. Fastidamatuhu linikahiha min babi aula, kwa hiyo kuendelea katika ndoa yake huyo ni aula, sababu yajuzu muislamu kumwoa mwanamke wa Kiyahudi, yajuzu muislamu kumwoa mwanamke wa Kikristo. Kwa hiyo ikiwa mume amesilimu huyu mwanamke bado, ndoa inabaki vile vile. Wa in aslamat kafiratun tahta kafirin qabla ad-dukhul batala an-nikah, akisilimu mwanamke aliyekuwa kafiri akasilimu chini ya mume aliyekafiri, kabla ad-dukhul, kabla ya kumwingilia, batala nikahu, hapo ndoa imebatilika. Aliyesilimu hapa ni mwanamke, mume kabaki kwenye ukafiri, hapo hakuna ndoa, ndoa itabatilika. Liqaulihi ta'ala fala tarji'uhunna ila al-kuffar, msiwarejeshe kwenye ukafiri. La hunna hillun lahum wala hum yahilluna lahunna, wao si halali kwao, wao wake si halali kwao, wala wao nao wanaume si halali kwa hao wanawake ambao ni makafiri. Kwa hiyo akisilimu mwanamke, mume hajasilimu, ndoa hapo inabatilika, sababu kafiri hawezi kumuoa mwanamke wa Kiislamu. Walaisa laha shay'un min almahri, wala hana pia hapo kitu chochote katika mahari. Limajii alfurqati min qibaliha, kwa kuja hii furqa kufarikiana kwa upande wa huyu mke, sababu ilikuwa ni kabla dukhul. Kwa hiyo hana mahari sababu furqa imekuja kutokana na sababu yake huyu mke ya kusilimu, kwa hiyo hatakuwa na mahari. Wa in aslama zawju ghairi kitabia qabla ad-dukhul, akisilimu mume wa asiyekuwa mwanamke kitabia Naye pia alisilimu kabla ya kuimuingilia, batala nikah, pia ndoa hapo imebatilika. Liqaulihi ta'ala wala tumsiku bi'isamil kawafir. Wa alayhi nisfu lmahari, hapa lakini ni juu yake kutoa nusu ya mahari huyu mume, limajii lfurqati min qablihi, kwa kuja hii furqa kutokana na huyu mume. Hapa furqa imetokana na mume, kwa hiyo ana nusu ya mahari lazima ampe yule mke. In aslama zawju ghairi kitabia qabla ad-dukhul, akisilimu mume wa asiyekuwa kitabia, hapo batala nikah. Asiyekuwa kitabia ni mshirikina. Kwa mfano alioa mwanamke mshirikina, mume ni Muislamu, mke ni mshirikina, hapo batala nikah, imebatilika ndoa, kwa sababu haruhusi wala tankihu lmushrikati hatta yu'minna, mpaka waumini. In aslama ahadu zawjaini ghairi alkitabiyain, akisilimu mmoja katika mume au mke ambao si kitabiyain, au aslamat kafiratun tahta kafirin, au alisilimu mwanamke aliyekafiri chini ya mwanamume kafiri, baada dukhul, baada ya kuingiliwa. Waqafa al-amru ala inqidai al-idda, jambo litasimama mpaka kwa ajili ya kumalizika eda. In aslama ahadu zawjaini ghairi alkitabiyain, akisilimu mmoja wa mume au mke ambao si kitabiyain, au alisilimu kafira, mwanamke kafiri alisilimu chini ya mume kafiri, baada dukhul, waqafa al-amru ala inqidai al-idda, hapo sasa jambo litasimama kwa kumalizika eda. Eda huyu mume ambaye tayari imekuwa furqa baina yao, sababu mke alisilimu bado mume ni kafiri, hapo lazima furqa, batala nikah. Lakini eda huyu mwanamke lazima akae kuangalia, je, ana mimba au hana mimba? Tamam, ndio waqafa al-amru ala inqidai al-idda. Fa in aslama al-akharu fiha, akisilimu yule mwingine katika muda huo, dama nikahu, ile ndoa yao itaendelea. Wa in lam yaslam fiha, asiposilimu yule mume, tabayyana anna nikaha qad infasakha mundhu aslama al-awwal, hapo itabainika kwamba ile ndoa imechanguka tangu aliposilimu yule wa kwanza ambaye ni yule mke. Waman aslama wa tahtahu aktharu min arba'in wa aslamna, na mwenye kusilimu na chini yake kuna wake zaidi ya wanne, na wakasilimu nao hao wake zake, au kunna kitabiyat, au walikuwa ni kitabiyat, Mayahudi au ni Manasara. Ikhtara minhunna arbaa, huyu mume atakhitari wanne tu. Wale wake zake alikuwa na wake saba au alikuwa na 10, aliposilimu na wao wakasilimu, huyu mume aliposilimu na wale wake zake wakasilimu, hapo ataambiwa achague wanne peke yake. Lianna Qais ibn al-Harith aslama wa tahtahu thamanu niswa, Qais ibn Harith alisilimu na chini yake kuna wake wanane, wake zake wote hao. Faqala lahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ikhtar minhunna arba'a, Mtume akamwambia chagua wanne tu ubaki nao, sababu dini ya Uislamu mwisho ni wanne. Kwa hiyo akamwambia chagua wanne peke yake. Waqala huwa aidan lighairihi, pia Mtume amesema maneno hayo kwa mwingine pia aliyesilimu na ana zaidi wanne, akamwambia ikhtar minhunna arba'a, wakhitari wanne tu katika hao. Allahu alam. Hii ndio hukumu ya ankihatul kufar. Allahu alam.